Tukimla katika hali ya usokwe hatutaipata radha ya binadamu.
Nimewaelewa Nguva, ngoja nifanye kama mlivyotaka. Ni kazi rahisi sana kwangu.
Halala, hapa ni wapi? Mbona kama nimeletwa kwenye chimbo la mademu? Mademu weupe pepepe kiasi hichi, weupe wao umezidisha kama mchanga wa bahari.
Tulia bwana mdogo, hii siyo kambi ya mademu kama unavyobwabwaja. Hii ni kambi ya mazimwi wala watu, na mimi ndiye mkuu wao. Tumekupata ukiwa katika hali ya usokwe, tukakurudisha katika hali ya ubinadamu. Lengo letu si kukusaidia, tunataka tukule nyama.
Ulijuaje zimwi mla watu kipala mdende mwenye shingo mbinuko kama mkonga wa tembo? Mie nina hamu ya kuliwa nyama, tena mwili wangu nasikia wafanya gujugu gujugu gujugu. Nina hamu ya kuliwa nyama, nataka kuliwa nyama mie, lakini naliwaje mbele ya vibulungutu? Nimeona mbunyeto nyeupe, nataka mbunyeto.
Allah, Allah, Allah.
Mkuu, huyu mtu anaonekana hayupo sawa kisaikolojia, kwa kuwa alikuwa katika hali ya usokwe na hisi akili zake zimebetuka. Sasa anamaanisha nini akisema anataka mbunyeto?
Huyu bwana pila kweli huyu, najua anachokimaanisha. Akisema mbunyeto maana yake ni nyie, anawataka nyie huyu. Sasa mimi namwambiaje? We bwana wewe, hii ni kambi ya mazimwi wala watu, na hatujakuleta hapa kwa sababu ya kushobokea mademu. Hawa mademu si binadamu wa kawaida. Sasa mimi nakwambiaje, lazima tukule nyama.
Mie sijakataa, nipo tayari kuliwa nyama, tena nina hamu ya kuliwa nyama kweli kweli. Kwanza niwashukuru sana kunirudisha kwenye hali yangu ya kawaida, maana leo nashuhudia mbunyeto zimesimama. Sijawahi kuona mbunyeto zilizonyooka hizi kama mkuki wa chifu. Nina hamu ya kuliwa nyama na mbunyeto.
Allah, Allah, Allah.
Mkuu, mimi nafikiri hatuna muda wa kupoteza, tuanze kupandisha midadi ya kumtafuna nyama huyo. Chelewa chelewa, mwishowe tutakuta mwana si wetu. Ngoja mimi nilete midadi. Asa kumbe chechema ai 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 chechema, na mimi nina chechema ai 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 chechema.
Ai, ai, chechema. Ai, ai, chechema.
Wajameni tuna chechema ai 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 chechema.
Ai, ai, chechema. Hata mimi nina chechema. Ai, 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 chechema. Hata mimi nina chechema pia. Ai, ai, chechema.
Lana sumaka, mlikuwaga wapi nyie wajalana? Sio kwa kunipa raha kiasi hiki, yani ni hapa tu.
Kiparangoto ana chechema. Ai, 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 chechema.
Allah, Allah.
Pumbavu anajitongozesha. Nguva, nileteni kisu nimwandae.
Lakini mkuu, tunawezaje kumla nyama kaka handsome boy mcheshi namna hii? Hata mimi nilitaka nikusanue hivyo hivyo mkuu wangu. Si mara yetu ya kwanza kula nyama za binadamu, lakini huyu ni tofauti kidogo. Binadamu wengi tunaowaleta hapa huwa wanatuogopa, lakini huyu kwa nini anashiriki hadi kuimba nyimbo zetu? Mimi nafikiri huyu hafai kuliwa nyama. Hakika mimi nimempenda, sitaweza kuitafuna nyama yake.
Kunyangisi, nyie wapumbavu sana. Mnamtamani binadamu eti yuko tofauti. Hakuna utofauti kwenye chakula cha mazimwi. Mnataka kunisaliti? Hakika nimefanya makosa makubwa sana kumrudisha huyu bwana katika hali yake ya kawaida. Mshaanza kumtamani. Najua amenizidi kiuzuri. Sasa mimi nawaambiaje? Namrudisha kwenye hali yake ya usokwe.
Mkuu, mimi sipo tayari kukusaliti na nipo radhi umfanye chochote unachokitaka.
Namrudisha kwenye hali yake ya usokwe na nitamla nyama mwenyewe. Kipochi kipochi, kipochi manyoya, kipochi kipochi, kipochi manyoya, eti mnirudishe tena katika hali ya usokwe. We kuweza, naondoka na mbunyeto. Ah, kumbe ana nguvu za kichawi.
Ha, ananivuta jamani. We kaka, hapana haja ya kunivuta. Yaani kwa jinsi ulivyonivutia ningekuja tu. Ah, naenda.
Allah, Allah, Allah.
Sijapata kuona nguva malaya kama huyu. Nilijua tu lazima atusaliti. Siwezi kulikalia kimya hili, lazima tuwafate huko huko.
Acha ubwabwa wewe mjomba Mchumali. Japokuwa ni kiongozi, lakini tunaomba usikilize ushauri wetu. Hatuwezi kuruhusu huyo Shemtoi kuungana na sisi. Hao walikuwa maadui zetu wakubwa. Tena walikuwa wanajikuta hao ndo wanyanyi ndo kupitiliza. Sasa leo iweje waungane na sisi kirahisi? Mjomba Mchumali, usimsikilize yule bibi, anavisha na mimi. Mimi Shemtoi mbele ya komwe langu, na pia kwamba sitakuja kukushaliti, na pia nitakuwa mtu mwema kwako. Naomba unisamehe, na pia nipo tayari kuungana na wewe.
Sawa kijana, na pia mbona nyingi sana hizo, lakini sio mbaya. Mimi mjomba Nchumali kama mkubwa wa kambi hii nasemaje? Nimekusamehe kijana, na pia nikwambie tu, siku ukija kujaribu kunisaliti nitakukata masikio hayo na kuyapika supu.
Karibu sana kwenye utawala wa mjomba Nchumali, dogo Shemtoi, lakini bifu letu bado halijaisha.
Mna bifu gani madogo?
Shina bifu naye mimi huyo, anatafuta kiki mbele za mademu.
Nacheka lakini moyoni nina wasiwasi. Lile sokwe sijalikuta pale, sijui ni nani kalichukua tena. Nishaanza kupata wasiwasi. Acha uoga bungubungu, ule ni msitu, na kama ilivyo kawaida msitu unakuwa na wanyama wakali. Nafikiri lile sokwe limeliwa na wanyama wakali. Limeliwa na wanyama wakali, limesosomolewa.
Kweli kabisa mjomba Nchumali. Swadakta, mimi niko pamoja na wewe. Wachawi wote ambao ni nguli kwenye hichi kijiji tupo hapa kwenye hii ngome ya mjomba Nchumali. Hakuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kumsaidia mtu zaidi ya sisi hapa. Nafikiri huyo sokwe atakuwa ameliwa na wanyama wakali.
Hebu acheni kumsimulia huyo sokwe mkaliadole, mnampa umaarufu wa bure tu. Stori zote hapa kwenye ngome zinihusu mimi mjomba Nchumali. Mjomba Nchumali kulaanina yule, sijawahi kuona jitu katili kama lile. Sijui kama nitaweza kushinda hii vita. Nilikuwa namtafuta yule sokwe, bwana yule kiongozi wa Wanyang'indo amgeuza sokwe. Sasa ndo nilikuwa namtafuta yule sokwe ili tuone twamsaidiaje, maana yule ndio mtu ambaye ataweza kutusaidia, hakuna mtu mwingine tena.
Yaani mimi ndo nimechanganikiwa kabisa Zumbe, sielewi nitafanya nini. Maana Sultana Hashim kanifukuza kwenye ngome yake, kasema mimi ni msaliti na pia nashirikiana na wewe ili kuipindua ngome yake, na sielewi hapa nitaenda wapi.
Lo, huo mafia mkubwa amekutendea. Hakuna namna hapo Sultana Alia. Tuhalisi Wanyang'indo, siye ndo tuwe Wanyang'indo, tumtafute yule sokwe, tumsaidie, kisha tuweke mipango upya.
Sawa, mimi niko pamoja na wewe Zumbe. Sasa tutampata wapi huyo sokwe?
Ni siku moja sasa imepita toka atoweke, lakini tusikate tamaa, tuingie msituni. Mie nipite kulia, weye pita kushoto, tumtafute hadi tumpate.
Sijawahi pata ona kijana handsome boy, shupavu, anayejiamini, mcheshi kama wewe kaka. Nimeamua kuwasaliti wenzangu na kutaka wewe kaka. Kanga, Lubeta na Omali, nilikuona tu toka mwanzo, nikasema hiki kiburutu kimeelewa shoo. Karibu kwenye msitu wa Mizagamuo. Asante, mimi Nguva nipo tayari kuishi na wewe kwenye shida na raha, yani nitakuwa na wewe kishundu kwa kishundu. Hiyo imekaa vizuri, lakini hilo jina la Nguva mie silitaki. Nakupa jina langu kuanzia leo, mie nitakuwa na kuita Aisha Cheupe.
Nguva msaliti na sokwe mkaliadole nimewakamata. Hivi mlizani nitashindwa kuwafuatilia? Sasa kabla sijafanya tukio la mauaji, Nguva sogea huku.
Sitaki tena. Kwa taarifa yako, umechelewa sana. Nishapewa muogo wa jang'ombe na nimezama mzima mzima kwenye huba la huyu kaka. Nipo tayari kufa naye. Zimwi mla watu kipalangoto, Mwenye masikio mdinto kama saitimila za katapila. Nasemaje? Ushasikia kilichotokea. Nishampa muogo wa jang'ombe, mtoto kanasa kwangu. Huna jipya. Mkuu, kwa usaliti huu aliofanya Nguva, hata ikitokea tumemsamehe, hatuwezi kuishi naye tena. Ameshaambukizwa damu ya kibinadamu.
Na wateketeza kwa moto wote wawili.